Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Habari yako mtazamaji wa Swahili Gospel TV popote pale unapotufuatilia, ni kukaribishe sana katika exclusiveinterview. Mimi ni Margaret Michael, tuko na nani leo na tunazungumzia kitu gani leo? Ni kusihi tu endelea kutufuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mazungumzo yetu haya. Lakini pia ni kusihi usiache kulike, kucomment, kusubscribe ili kuendelea kupata vitu vizuri ambavyo tunaendelea kukuwekea katika YouTube channel yetu. Bwana Yesu asifiwe, mgeni wangu.
Amen, amen, amen.
Mtazamaji anayetutazama anatamani kufahamu unaitwa nani, unajishughulisha na nini au unahudumu wapi?
Mimi naitwa Pastor Clement Nkita, ni mchungaji na mwanzilishi wa kanisa linaloitwa Pentecoste Kijito cha Mwombaji, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio. Oh, unahudumu kote kote. Wanasema unapiga miguu yote miwili.
Kabisa kabisa kabisa.
I say, hongera sana kwa huduma ya uchungaji, lakini pia hongera sana kwa huduma ya uimbaji. Ulianza kipi hapo kati ya uimbaji na uchungaji?
Okay, mimi ni tofauti kidogo na wenzangu, nafikiri wengi waimbaji wengi wameanza wao kwenye uimbaji wakaenda kwenye uchungaji. Mimi nilianza kwenye uchungaji ndo nikaenda kwenye uimbaji. Na sasa vyote naenda navyo, na ukumbuka nimekuambia ni mwanzilishi wa kanisa la Pentecoste Kijito cha Uimbaji, kwa maana yake ni askofu mkuu.
I say, kwa hapa tupo na askofu mkuu. I say, hongera sana.
Asante.
Unawezaje sasa kutumika kote kote kwenye uchungaji na kwenye uimbaji au vinaingiliana hivi vitu?
Hivi vitu kwa sababu viko pamoja na kwa sababu viko ndani ya mtu. Maandiko yanasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake mwenye nacho, na kila kigeukapo hufanikiwa. Kwa kitu chochote ambacho kina uwezo wa kufanikiwa na alichokiweka Mungu ndani yako, hata kama vikiwa vingi kiasi gani, bado unaweza ukavifanya tu, kwa sababu vimewekwa ndani yako na Mungu mwenye uwezo alikuumba akakuwekea uwezo na material ya kuweza kwenda navyo vyote.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukiniuliza, manake nina vitu vingi, maana ni baba wa familia, ni kiongozi sasa hivi kwenye familia yetu, kwenye ukoo huko mkoani na nini. Kwa hiyo lakini yote kwa sababu ni Mungu ndo aliyafanya, maana mimi ni mzaliwa wa kwanza pia kwa baba, kwa mama, ni mjukuu wa kwanza kwa bibi, kwa babu. Kwa hiyo maana yake hawa wote ninaosema, baba alishaondoka, bibi alishaondoka, babu alishaondoka. Wakati mwingine yote hayo ya kifamilia, Mungu aliponiumba akanipa hiyo nafasi na yaendesha yote na yanakwenda kwa msaada wake.
I say. Hongera sana. Na kuna ugumu gani au kuna uwepesi gani kuanzisha huduma ya uchungaji? Maana tunaambiwa kwamba huduma bwana kutumika, yani ni unatakiwa uwe na moyo, ujitoe kweli kweli. Kuna ugumu gani au kuna wepesi gani?
Kama umeitwa na Mungu, ugumu upo kwa sababu tunatumika kwenye ulimwengu ambao una upinzani.
Ndio, ndio.
Lakini sasa kama kweli wito umeitwa na Mungu, yule aliyekuita na kwa sababu ameumba mbingu na nchi atakusaidia, unaweza kwenda. Tunakutana wakati mwingine na mambo magumu kwenye huduma, lakini tunakwenda na tunapata ushindi tu, maana tumezaliwa kushinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetuita.
Ndio. Tunaambiwa mwanzo mgumu. Wewe ilikuwaje katika kuanza kwako kwa huduma ya uchungaji?
Nina miaka mingi kidogo. Mi nimeanza nikiwa bado mdogo sana. Nimeanza toka mwaka 97 kuchunga, na sikuanzia hapa, nimeanzia Kigamboni. Nimehubiriwa, baba yangu wa kiroho yuko Kigamboni, hata sasa ni askofu mkuu wa kanisa linaitwa Maranatha Reconciliation, anaitwa Bishop Rodrick Mbwambo.
Ndio, ndio.
Huyo ndio baba yangu wa kiroho. Na ni vizuri wakati mwingine kwa wahubiri wanapenda kuiongea sana ya kwamba ni vizuri kama una baba yako wa kiroho ukajitambulisha na yupo mpaka sasa hivi. Tena ni vizuri wakati mwingine mkipata nafasi mwende, yuko tu karibu na daraja lile la Kigamboni pale, kanisa lao liko pale.
Ndio.
Huyo ndio baba yangu wa kiroho aliyenihubiria. Nilihubiriwa shule ya msingi Kigamboni mwaka 95. Lakini mwaka 96 mwishoni 97 nikaanza huduma, na kanisa la kwanza nilifungua maeneo ya Mji Mwema huko Kigamboni. Kwa hiyo nikiwa mdogo kabisa Kwa hiyo nimeanza kuchunga toka wakati huo. Kwa hiyo najua ya kwamba matatizo, vikwazo vya uchungaji na nini. Kwa hiyo nimefanya pia huduma ya kitume ya kwenda unapanda kanisa, unafungua, unaanza na mtu chini ya mti, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wanaongezeka mpaka sasa wakati mwingine tumezaa mpaka wachungaji wanachunga katika nchi yetu ya Tanzania.
Mm. Ah. Mm. Aise. Haikuwahi kufika hatua ukataka kukata tamaa pengine?
Swala la kukata tamaa wakati mwingine lipo, maana sasa unafikia mahali unaona kama yani kama huoni kama unaenda au vipi, lakini kwa sababu umeitwa na aliyekuita, aliyekuumba ndiye aliweke huduma.
Mm. Eh. Mm.
Kuna wakati tu unasikia anakuambia songa mbele. Mimi ni miongoni mwa watu ambao pia kuna watumishi wametumwa kutoka nje ya nchi yetu, anapewa jina langu, nenda kamwambie. Yaani Mungu anamtuma anampa na jina langu kwamba nenda kamwambie hapa anapopita nitamshindia, aendelee.
Mm.
Sio mmoja, sio wawili, ni wengi ambao wanatumwa, wanapewa jina na wanakuja moja kwa moja, wananipata, wananiambia Mungu katuambia labda unapita hili unapita, lakini utashinda.
Mm.
Alafu baada ya hapo na upata ushindi. Tunaendelea mpaka sasa, tunaendelea na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Aise. Mm.
Wamesajili kabisa kanisa letu moja kwa moja, kwa hiyo ni kanisa lililosajiliwa kabisa.
Hongera sana kwa hilo.
Tunashukuru.
Na uliwezaje sasa kuingia katika huduma ya uimbaji pia?
Huduma ya uimbaji, kwa sababu ni kipawa ambacho wakati mwingine kinakuwepo, unakuwa umezaliwa nacho, lakini unaweza usiwe unakifahamu. Kama nilivyosema ya kwamba kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye mwenye nacho, na kila kigeukapo hufanikiwa.
Mm.
Kwa hiyo wakati nimeanza kuwa mhubiri, ninachokumbuka kwanza mwanzoni kabisa, baba yetu wa kiroho alitangaza kwamba mimi nataka watu watunge pambio na nini, tunataka tuone watu wenye vipaji.
Mm.
Nikatunga tunga pambio za sifa na kuabudu, ila mtu aliyenitia hamasa sana na kufanya kile kipawa changu kionekane ni mwimbaji anaitwa Charles Jangalason.
Aise.
Yuko Kigamboni, wakati alikuwa yuko Kigamboni, ametoa albamu yake ya kwanza inaitwa Usiwe Kama Popo.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Nikaisikiliza ile, wakati huo nilishasikia mwimbaji mwingine anaitwa Faustin Mmishi.
Mm.
Sasa Charles Jangalason kwa sababu alikuwa Kigamboni, na wakati ametoa ile albamu yake ya kwanza, wakati anaimba yuko kanisa, wakati yuko kanisa la Patmo pale Kigamboni, nikaenda ndo nikaanza kushangaa ya kwamba kwanza wakati ule tulikuwa tunawaza wanaimbagaje, wanafanyaje. Mungu kuna wakati siwezi nikaongea kwa urefu sana kwa sababu hiyo pia nimeiandikia kitabu kabisa.
Ndio.
Mungu kuna wakati akanipa neema ya kukutana naye moja kwa moja. Nakumbuka nikutana naye nyumbani kwake. Nilifanya juhudi sana kumtafuta nikiwa na shauku niongee naye, kiwezekana niombee. Basi nikapata nafasi siku moja, nikafika nyumbani kwake mahali alipokuwa amepanga, nikakaa naye kama masaa mawili matatu tunaongea. Mwisho nikamwambia naomba uniombee. Sasa kwa sababu haya mafuta pia yanaambukiza, akaniwekea mikono akaniombea.
Mm. Ulitaka kuombewa ili na wewe uwe mwimbaji?
Niimbe kwamba kama ndani yangu hicho kipawa kipo, mtumishi wa Mungu niombee.
Mhm. Mm.
Kwa akaniombea. Niliponiombea nikasikia uweza kabisa. Na nilimwambia siku hiyo pale pale. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, hata kama hatutakutana kwa sababu na ratiba nyingi na safari nyingi, ninaamini iko siku moja tutakutana jukwaani nikiwa naimba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikatamka neno la imani, nikainuka baada ya kuwa nimepiga magoti, nikainuka, akaniambia na mimi naamini hilo.
Amen. Mm.
Na kweli ilipita karibu miaka kama 8. Baada ya hapo siku moja tukakutana Sheikh Amri Abeid, anashangaa, anafika anakuta redio inatangaza kutoka Dar es Salaam atakuwepo Charles Jangalason na mwingine AKA Viazi kutoka Mbeya, Pastor Nkita atakuwepo.
Mm. Eh.
Kwa hiyo naye akaanza kushangaa huyu AKA Viazi toka Mbeya ni nani? Kwa hiyo anafika pale uwanjani, nimemaliza kuperform sasa ndo tunasalimiana, na niuliza wewe Dar es Salaam eneo gani?
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia najua huwezi kukumbuka, lakini huyu ndiye uliyemwekea mikono we mwenyewe Kigamboni kwenye chumba ulichokuwa umepanga.
Mm. Mm. Aise.
Akaniambia Clement, maana jina langu naitwa Clement.
Ndio, ndio.
Nikamwambia ndio mimi.
Mm.
Kweli ulisema tutakutana jukwani, kweli tumekutana jukwani. Kwa hiyo wakati mwingine imani ni kuwa na hakika na unaweza ukatamka vitu vikafanyika. Kwa hiyo safari yangu ya uimbaji imeanzia hapo. Aliyeniwekea mikono ni mwimbaji mashuhuri na mwimbaji mkuu Afrika Mashariki na duniani, Charles Jangara Soni.
I say, umewahi kufanya naye kazi pia pengine?
Ndiye. Hapana, yani mimi nimekutana naye tu kwenye jukwaa, na jukwaa ambalo kwa kweli tumeimba, tumeperform pamoja ni hilo hapo Shamli Abedi, na karibu miaka karibu 7-8 imepita tena, hatujaonana hata kuonana tena kabisa.
Lakini ulitamani ufanye naye kazi?
Ikitokea kama tukikutana hivi, kwa sababu sasa yeye ni askofu anasimamia makanisa, mimi ni askofu. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu akitukutanisha kama hivyo tunabarikiwa, lakini ukweli ndio mtu ambaye amenitia moyo sana kwenye huduma hii. Yaani kuniwekea mikono vile iliamsha kitu kipya kabisa kwenye maisha yangu.
I say, ni safi sana.
Yeah.
Nimependa huo ushuhuda wa mtu kupenda huduma yake na wewe ukawekewa mikono na wewe ukaanza huduma kupitia yeye. Na umesema hapo AK yako ni viazi kutoka Mbeya. Kwa nini viazi kutoka Mbeya?
Viazi kutoka Mbeya ndio wimbo ambao umenitambulisha sio Tanzania tu, umenitambulisha kwenye mataifa mbalimbali. Kama nilivyosema, kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake mwenye nacho. Kila kigeukapo hufanikiwa. Na nyinyi uzuri mnaitwa Swahili Gospel.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo imenitambulisha, tunagonga gonga mpaka mihuri sasa hivi kwenye mataifa mengine tunakwenda. Alafu kinachonipeleka ni Viazi toka Mbeya.
I see.
Mwanzo wa wimbo huu pia ni unabii. Nakumbuka ilikuwa mwaka 96 baada ya kuokoka, alikuja mtumishi wa Mungu kutoka South Africa. Alikuja kule Kigamboni, mahali tulipokuwa tunasali, wakati tulikuwa tunasali shule ya msingi Kigamboni. Yule mtumishi wa Mungu akawa ametoa unabii kwenye kanisa hilo la Maranatha wakati tunasali shuleni, ya kwamba Mungu amenituma, ila kuna mtu Mungu amenituma kwake, ni kijana mdogo sana, yuko hapa kanisani. Huyo kijana ameitwa na Mungu. Sasa wakati anaongea vile, mimi nikawa nimetoka mbele, wakati anaita watu kuwaombea, akasema maneno yafuatayo kwamba wewe kijana, Mungu amekuchagua,
Ndio.
ataweka neno kwenye kinywa chako, na lile neno litakuwa dogo, wewe hautaliona kama ni zito sana, lakini hiyo ni ishara ya kwamba hilo neno litakuja kukutambulisha katika taifa lako na kimataifa. Kumbuka ni mwaka 99 ndio huo unabii nilitabiliwa. Wimbo wa 96. Wimbo wa Viazi toka Mbeya nimeurekodi mwaka 2005 mwezi wa 10.
96. I see.
Miaka ilipita mingi sana. Na wakati kwanza na utunga ule wimbo, nilikuwa najifunza kupiga keyboard kwenye nyumba ya kupanga hapa chini Tegeta hapa. Binti alikuwa anapenda sana pale nilipokuwa nimepanga, na binti alikuwa anapenda kuombaomba sana chips. Kila mgeni akija naomba chips na nini. Kwa sasa mimi nikawa napiga ile keyboard chumbani kwangu kwa sauti naimba, na mtania yule msichana ya kwamba sasa ni kama nauliza swali ya kwamba hizo chips ni viazi.
Eh.
Kwa sasa ndo nikawa kama nakatania naimba kwa sauti kanasikia. Alafu sasa ndio mchungaji, huo wimbo wako unachoma moyo huo. Kwa hiyo mshabiki wa kwanza ni huyo. Na kwa hiyo nilikuwa nafanya kama utani hivi.
Mhm.
Sasa nilipoona hivyo, alikuwa anakaa na shangazi yake pale. Shangazi yake akaniambia, mchungaji, huo wimbo mbona ni kama unamtania binti yangu, lakini huo wimbo mbona ni mzuri sana.
Mm. Ndio.
Nikafanya tukio siku moja, nikaenda kanisani, kanisa letu lilikuwa liko huko chini huko Tegeta.